Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo.
Hii hapa Jamii na Maendeleo siku ya leo, mtazamaji wangu, najua ya kwamba umzima wa afya. Karibu leo tena ni siku nyingine tena, tupo na moja kati ya comedian ambayo mbele yangu nakwenda kumuona hapa. Utakwenda kumjua kwa majina anaitwa nani, kazi gani anaifanya zaidi sana, tofauti na comedian, kuna kazi gani ambayo anaifanya yeye mwenyewe au kitu gani ambacho anajishughulisha nacho. Nikualike tu mtazamaji wangu wa Jamii na Maendeleo, tuwe sambamba. Moja kati ya watu ambao nimekusogezea utakwenda kumpenda na kufurahia sana na shughuli yake. Moja kati ya trailer umekwenda kuisikia hapo, akitambulisha kazi yake kwa lugha ya Kibembe.
Yetwa mbo misaobe nibona ba Jamii na Maendeleo ni kubuchiwa JAC-KASONGO mbo nile mlochi wa biseya nkambia Nyarugusu nilimutakitenda nibota twibe unyuma batano mumuna enu itwirianwe kubuchiwa Jamii na Maendeleo tuifuatilie kwa ukaribu tuma ngoma nyamisau yambo ona songo apa ni bubu shibe ni wachula Alexander ta ukuchwengi TV kwenye kulikwaka robo vibe wachule etebe bibingi biye ebintangu kumbwa kidogo iba beni ba Alexander Bupe tala Alexander alobo King Villa ta ukuchwa ba na Jamii na Maendeleo ndinu ya chini nile obini wa kwanza ubibe ni osaba mango chwa ono abwa ye mwana wechi tushe unibu yawae.
Karibu sana. Ngoja tu tumkaribishe kwa majina, unaitwa nani? Labda watu wanakufahamu kwa majina gani?
Mimi kwa majina naitwa JAC-KASONGO. Ukitaka uniite Sonzo kai makitama atasabali aje fitaiga bringi bringi kinderu yo aya mamo male mane mena tunaishia na vingi.
Yaani mpaka hapo mimi nashindwa kujua kwamba nichukue jina gani labda kutoka kwako, maana nimesikia mengi sana, lakini tuchukue ila JAC-KASONGO. JAC-KASONGO, karibu sana Jamii na Maendeleo TV imekualika kwenye studio zao leo. Umekwenda kujisiaje upande wako?
Aise, najisikia raha na enjoy. Kwanza kwenye Jamii na Maendeleo kuna kaupepo kazuri, alafu pia katika maelezo nafikiri nitakuwa nimenyooka na yule ambaye atahitaji kunielewa atanielewa leo.
Ndio. JAC-KASONGO, sijakuzoea sana kuongea Kiswahili, lakini moja kati ya kazi zako unaziigiza kupitia lugha ya Kibembe, ni kwa nini lakini? Au tupe kwanza trailer kidogo tusikie kweli kweli ni JAC-KASONGO ambaye tupo naye sasa hivi au ni mwingine?
Bo ini nkubuchiwa JAC-KASONGO na tuye na mana tumia bitumanga warundi kumazao inu uchubibu ni biremo nikubuchiwa Mario twatumia na bwana Zezeta wibe amabo ulukali bino mbo na kufanya lugha ya Kibembe. Mimi ni Mbembe, mimi sio Mswahili, nile Mbembe mbondo lumbaka lwaye bwana ni mangwana ingiru basonga na nile Mbembe kwa nini bopi napaswa kwanza nifanye Kibembe nijulikane mie niko nafanya kazi ya Bubembe. Nusona tumia achi abaswahili bano basangwa sangwa tubaye kirungi tuswa twatumia Kiswahili ya bwana nile Mbembe ine.
Hapo ni JAC-KASONGO kwenda kumsikia bwana, moja kati ya comedian wa Kibembe, lakini hatujajua ni kabila gani. Wabembe ni wengi, wana makabila mengi sana. We kabila gani lakini?
Yeah, mimi ni Mbembe ambaye kabila langu naitwa Bashinyendo Bashibuchuma.
Ndio.
Unaungwa Mshibuchuma. Mshibuchuma, nyendo ya Buchuma.
Ndio.
Iwe unuliano vile.
JAC-KASONGO, tukienda kwamba JAC-KASONGO ambaye tumemzoea miaka hii hapo nyuma na sasa hivi kuna tofauti gani labda kutoka kwako?
Na unajua siku zinavyokwenda lazima msanii anakuwa na ujuzi zaidi ya yule ambaye alianzaga nao.
Ndio.
Kwa mimi nafikiri ujuzi umekuwa mkubwa na kadri ya siku zinavyokwenda tunazidi kujifunza, tunazidi kuelimisha watu. Ukitaka ucheke unacheka, sio kwamba unaona sura serious kwamba uwezi ukacheka, unacheka tu muda wote. Kwanza mimi ninavyokuangalia hivyo lazima ucheke. Kwa ba wapasose sera ise ah.
Mimi mwenyewe nacheka.
Kwa hiyo ujuzi unazidi kuongezeka na namshukuru Mungu kwa sababu bado watu wangu wananipenda na mimi nawapenda pia.
JAC-KASONGO, kweli kazi yako unaifanya ni nzuri sana, hata mwenyewe naikubali sana. Je, ulijigunduaje baada ya kujua kwamba una kipaji cha kuchekesha? Maana kuchekesha sio jambo rahisi sana. Ufanye kitu ujue kwamba fulani hapa lazima acheke, sio kitu jepesi. Ilikuwaje? Labda hebu waambie watazamaji wa Jamii na Maendeleo siku ya leo waweze kujua kutoka kwako.
Ya, kipaji kinagunduliwa na mtu, sio mtu agundue kipaji chake.
Ndio.
Kama wewe hapo Blaza Makini unaweza ukajua kipaji changu, sio mimi nijue kipaji changu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kipaji changu kilitambulika na mtu binafsi tu aliyenionaga kila siku nikiingia mtaani nachekesha watu, akaniambia tu unaweza, kanipa moyo na mimi nikasema kwa nini nijiache nyuma. Ndio siku ambayo nilianzaga mimi kwamba naweza nikaingia kwenye kamera nikamchekesha mtu aliyenuna, aliyefiwa, aliyekuwa na muda kidogo acheke, naweza nikamchekesha.
Ndio.
Na hapo ndipo uzao wa kuchekesha kwangu ulipoanzaga.
Moja kati ya vitu ambavyo kutoka kwako sijaviona sana ni kutokana na kwamba hujafanya show ya uchekeshaji. Tumezoea show zingine za uimbaji na nini, lakini haujawahi kualika watu labda kupangilia kuambia nitakuwa kwa na tamasha ya uchekeshaji tu. Ni kwa nini labda kitu gani ambacho kinakufelisha upande wako?
Na mwana sanaa afeli, kwanza watu wajue hivyo.
Ndio.
Lakini pia sisi wakimbizi wa Nyarugusu tumekuwa na mazoea ya kufuatilia wasanii wana muziki na waigizaji hatuna nafasi kweli.
Ndio.
Sema tu kuna nafasi ambazo tunapewa na kuna nafasi ambazo tunanyimwa. Tunazonyimwa ndo nyingi kuliko ambazo tunapewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kufanya show hapa kambini watu wanahisi kama natania vile kwa mfano.
Yaani ni comedy juu ya comedy sasa.
Hata kama nikiwa nipo serious nawaambia kwamba leo nitakuwa nachekesha live kwa vitu ambavyo sijawahi kufanya, naweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafanya, naunda hapo hapo na kuchekesha. Watu wengine wanasema kwamba nikienda kule naharibu hela. Kwa hiyo kuliko mtu aende siku hiyo apate aibu, bora mtu abaki hivi hivi. Kwa hatutaki fujo na mtu. Ukijisikia kufuatilia kazi yangu nifuatilie, usipojisikia sio lazima, acha.
Asante sana. Labda jamii na maendeleo ikijisia labda kufanyia promotion au kufanyia moja kati ya show au kufanyia nani comedian kama za live namna hii, labda unaweza ukajisiaje upande wako?
Be nakanyamanga naswakilwa bwana. Tuli mwanduyu Iswahili bwana Makine, twapaswa tu mangua kidogo ebeni.
Ndio. Haina shida, wewe changanya changanya
Na ba nilimuchanganya ile motenda na changa nile zege.
Ndio.
Mbo twapaswa tu ituvi sawa sawa. Tu mangose ya live na ma neshi live.
Ndio.
Bita tu live bi.
Ni moja kwa moja ile live.
Ubuna mweshi live bi. Tuli mumona meso mane tomoto mweti bila mete mkenge wa bunjulu ula. Awa toye bwana Makine.
Moja kati ya comedian ambayo nikiangalia sana ni moja kati ya sample, lakini tofauti lazima uwepo. Ni moja kati ya comedian kutoka DRC, nani wa kizazi kipya. Ni moja kati ya watu ambao pia wanakubali, na nikifikiri katika ujio wako ni moja kati ya watu ambao kushirikisha sana mwanzoni anaingia. Je, ilikuwaje labda mpaka ukaja kuwa na sample kama JAC-KASONGO na Jackson na mkatofautiana kwa namna moja au nyingine?
Yes. Unajua mtu akiwa na kipaji sio kwamba eti unaiga. Naweza nikakwambia wewe leo iga mtu ambao unamuweza au unamkubali ukashindwa.
Ndio. Ndio.
Ila mimi sio Jackson, naweza nikaiga yeyote nikitaka nimfuatilie.
Ndio, ndio.
Nikisema kwenda kwa Kicheche naweza nikaiga.
Ndio.
Sema tu sipendagi kuwaiga Waswahili, nataka mbembe mwenzangu.
Ndio, ndio.
Ehe. Kwa hiyo aliona kipaji kilichomo ndani yangu na akafurahishwa na ninavyofanyaga, akanichukua na mimi nikamchukua, tukafanya kazi na namheshimu kama bla zangu tu kifupi.
Tofauti na hivyo, kuna moja kati ya ngoma ambayo umefanya wewe. Ni kwa nini wasanii unakuta akiwa ni mwigizaji anakimbilia tena na uimbaji? Ni kitu gani ambacho labda waga kipo ndani ya mioyo yenu iweze kuwatuma kwenye kufanya shughuli hiyo?
Kuna watu wanafanya kama vipaji, anaweza akawa na vipaji viwili, kuimba na kuigiza, lakini pia kuna watu ambao wana matamanio.
Ndio. Ndio.
Anatamani mimi nataka niwe navaa nguo, maana nasikiaga wasanii wakisema shuti wanapata nguo nyingi.
Ndio. Ndio.
Hao majamaa wana matamanio, lakini yule anayefanya kwa ajili ya kipaji chake ni anaonekana.
Ndio.
Sio lazima tuwataje, lakini wenye matamanio sisi tunawajua.
Ndio, ndio.
Na hatuwezi tukawasema ili mradi kesho akisema nione wewe jamaa wewe nakuchukia au usinichukie.
Ndio.
Mimi nakwambia kweli bro. Ndio hivyo, kuna wenye matamanio na kuna wenye vipaji. Wamejiweka kwenye grupu mbili.
Ndio.
Yes.
Tukija sasa kwenye support ya Kasongo, mpaka fanya una kazi nyingi sana umefanya, labda tukitaja za hapo awali ni nyingi tu, mpaka sasa hivi bado una matamanio ya kuendelea zaidi sana. Hapo mbele unataka uje kuwa nani labda upande wako?
Kwanza nataka niwe mwakilishi wa wale wawakilishi wa Wabembe.
Ndio.
Alafu pia nataka watu wajitambue kwamba sisi ni Wabembe, tunatakiwa tutumie lugha gani. Alafu pia mila yetu mbona tumeiacha nyuma sana.
Ndio.
Sio mwanamuziki, mwanamuziki anatumbuiza tu kufurahisha moyo, lakini wanaoelimisha ni sisi waigizaji.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuelimishe na turudishe mila zetu zilizopotea.
Waigizaji kweli kabisa.
Sasa tukija katika matamanio yako haya, je, support imekaa upande gani? Labda upande wako tuje tuongelee hilo support, inakupa support au kuna moja, moja mbili tatu kuhusiana na support yako?
Support ipo fresh, mimi sikatae. Japokuwa siku hizi ipo kimya, lakini sikatai, ipo fresh. Kisema ianze kazi, mimi mwenyewe naanzaga au naumwa au sijui nini.
Ndio.
Ili mradi tu akili ipumzike. Si unajua akili ambazo zinatoka kichwani zinamchokesha mtu sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo support siku hizi imetulia na mimi nimetulia nayo, ndio maana siku hizi watu hawanioni.
Ukija nyingine labda support nataka ijaze zaidi ya hapo, je, ukaribisho upo upande wako au vipi?
Lazima waongee na bosi wangu. Mimi bosi wangu ananiridhisha, na wakijisikia kuongea naye waongee naye ili waingie.
Ndio.
Mimi nahitaji watu wengi, ili mradi kwanza mimi nahitaji kufanya mwenyewe, sitaki tena masuala ya kundi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakitaka waunganike hata watu 10 wanibebe mimi mmoja tu, alafu waone mziki wangu nitakavyowafanyia.
Ndio.
Mambo upata mziki wangu ni bwana. Ine siko wa mchezo hapa. Basi mulumube ato moto mwa. Siko wa mamina. Mumanye bibole afujo bwana.
JAC-KASONGO, moja kati ya vitu ambavyo labda vinaweza vikakufelisha ni kwamba upande wako, je, upande wako unataka uwe tu msimamizi au maana sijui kama mtu anaweza kafanya mwenyewe bila kuwa na timu. Aje, unataka kumaanisha nini labda hapo kwa upande wako, labda unataka uwe mwenyewe? Aje, inawezekana lakini?
Ya inawezekana. Unajua wasanii ni wengi hapa kambini, waigizaji wanaotaka watoke wawe kama mimi kama mwingine, wapo wengi.
Ndio. Ndio.
Mimi sikatai wa kumwelimisha, ila nataka niwe mwenyewe kwa sababu tu maisha ya kundi kuna lugha ambazo zinatumika kama chafu. Mwingine anakuambia wewe ni mchawi, umetoka mapema, na ni mwenzako ambao mlianza naye mwanzo. Mwingine anakuambia haya, mwingine anakuambia wewe mbona na mafanikio mema sijui na nini.
Ndio.
Kwa najikuta ile hali inakuwa inaniumiza. Nimeshaishi kwenye kundi zaidi ya miaka 4 sasa, na lugha zimeshakuwa nyingi, nimevumilia.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi ni binadamu, kuliko kukwaruzana kesho, bora niwaache, alafu mimi nitakuwa nawachukua nikijisikia kwamba yule nitamchukua tufanye naye kazi, namchukua.
Fanya vya kwako binafsi.
Lakini mimi naweza, mbona wengine wanajiweza tu.
Ndio, ndio.
Ni hela tu, nikijisikia kuchukua hata makini blaza nisaidie hapa, unaweza.
Piga kazi.
Haina shida, lakini nataka niwe mwenyewe, management iwe ya kwangu mimi mwenyewe.
Wewe umesimamia wewe kama wewe.
Ine mwenyewe bwana. Ama mama butu wichangia, bule mwando weche.
Sasa tukija so nune watu wanakutazama wanatamani waone.
Ulimutazama ile toshie neno. Twende nalo.
Twende tukijua kitu kimoja. Je, kazi ipi ambayo ilikutoa sana sokoni JAC-KASONGO, labda watu hawajui kutoka hilo, labda kazi ambayo mwenyewe uliona kwamba hii hapa imeanza kabisa kuniweka kwenye sehemu nzuri na mbeleni hapo lazima nifanye makubwa zaidi?
Kazi ambayo mimi nilianzaga nikasema hii kweli ina mafanikio makubwa na nitakuwa mtu mkubwa kama hivi nilivyo, ilikuwa ya Baba Mjinga na anjichi mama mama mbile ma ulisawa lolo lusukwe ulya ema, nikiwa na mke wa Nyago ambaye alicheza kama mke wangu, sasa hivi ameshakuwa mwanamke wa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndo kazi ambayo nilipaga mimi matumaini, japokuwa nilikuwa najihisi kufeli, lakini sasa hivi najiona mtu mkubwa kwa sababu kazi hiyo ilinipaga mwangaza na zingine ndo zikafuata.
Ndio, ndio. Miaka 5 tutegemee nini kutoka kwako sasa hivi?
Miaka 5 hii pia mbele ama ya mbele, hatutegemee tu nitakuwa mtu mkubwa zaidi.
Ya mbele hapo. Ndio.
Kitu cha msingi tu mniombee, kwa sababu sisi Wabembe tukipata kidogo, tukiwa na jina ndogo tu, watu tunakuta tunavimba, kumsalimia mtu uwezi.
Ndio. Najisahau.
Wavulana wenzako ukiwaona hutaki kucheka unavimba, inaumiza.
Yeah.
Ila tu mtuombee tu wakarimu, tuwachekeshe tukiwa mtaani kwenye kamera kama hivi, mwama nyose a twayo bingi bimu manguba mose a twayo alechu akati ite anu an bibu bibu mu mangose.
Ndio, ndio.
Tuli muna manga tubaba tubesoshe.
Ndio, ndio. Je, naona labda hujavalia nguo zako zile za comedian na ukiwa mtaani unaonekana wa kawaida sasa, ila ukiingia kwenye kazi unakuwa tofauti sana. Watu wanakuona kwenye hali nyingine. Ni kitu gani labda kinafanya vile?
Kazi na mtaani ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Mimi mtaani ni mtu wa kawaida sana.
Ndio.
Tukiingia kwenye kazi ndo uniite JAC-KASONGO.
Ndio.
Kwa ukinikuta pale kwanza mimi unatakiwa uniheshimu kama babako, sababu unakuaga kama mzee mzee fulani hivi.
Ndio, ndio.
Kwa wapaso ube umbebe eti bwa onana ino bibi ubuli mwamba kule mo ubunana ine utangumbwila, lakini napaswa ni ani tuli momona byo bitwa.
Kweli kabisa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwenye kazi lazima tupeane respect, na mtaani lazima tuishi kama mablazameni. Unutale momone. Bale moto chubu tule momone.
Au unafanyaje labda kukuza brand yako, labda kwa ili ukuze brand yako unafanyaje labda?
Mimi siwezi nikasema nikuze brand. Brand ipo. Brand ya kwangu ipo. Ila tu brand naikuza kwenye kuishi na masela vizuri. Kwenye kuona kila mtu ni wa kawaida na mimi kila mtu anione wa kawaida. Sisi kwamba mimi siwezi nikaongea na JAC-KASONGO, mimi ni mtu gani?
Ndio. Labda kuogopi nini?
Mimi sio mti bwana. Mimi sigandi, mimi natembea. Ukinihitaji muda wote nipigie simu, nikikwambia nipo busy, kubali nipo busy. Usiseme kwamba ninadharau. Mimi ni mtu kama wewe.
Okay, tupo na JAC-KASONGO kama unavyomsikia hapa, moja kati ya comedian bora sana. Kama nikikwambia bora, anafanya kazi ambayo ni bora, ambayo inaelimisha jamii. Ni kazi nyingi tu amefanya, labda kwa kumpata, labda ni kuonana na management yake, au mwenyewe unaweza ukampigia simu mkawasiliana kwa ajili ya shughuli. Ngoja tu atuishie hapa kupitia Jamii na Maendeleo, lakini tutaendelea siku nyingine kujua zaidi mengi. Ana mengi tu, mengi tumeyaacha, lakini siku nyingine ni siku pia tutakwenda kujua zaidi sana. Hebu waage watazamaji wa Jamii na Maendeleo.
Na wa pardo estomando ulifanya retu samani. Mbo tulimutaki ni butu akanya twa kocha batu bose bali mu bali tindimbuka na ba etini ikulu. Tulimutakita ni butu akanya bose bashinde bikyanga birola ine biyungwa milemo tenda bichangila to nituchi nitende nilimukanya binumanga uimbama makala nile mbembe bwana pana mwelwa na tatujisau kwamba kila etu twapaswa tusapotiane tumangwana na makala inu kubuchiwa jamii na maendeleo.
Jamii na Maendeleo.
Na hii jamii na maendeleo watakaoikuza ni wewe na mimi tu. Ucheyo ni ya kwako, ni ya kwangu, ni ya makine ibile bibo makine bwana twapaswa tu ucheyo bwana chau meso mali amaikira lunge mabato moto.
Ndiyo.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, ninayafafanua haya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.